Kuna kitu inaitwa corruption in comedy na kujuana. When someone, hata mtu ana content, you still give them stage because they are your friends. Me here, I can tell you this.
Hii idea ya Most Wanted Comedy Night ulicome up aje nayo?
Yes. First of all, Most Wanted Comedy is not a new idea. This is something that is celebrating 7 years right now. It has existed, and I can say what happened is Most Wanted. There's a time, hii si idea yangu ya kwanza, hii ni kama idea yangu ya tano. Niko na 2mbili Unchained. For those guys who have been following me up on comedy, nimekuwa na Most Wanted. Okay, before nimekuwa na 2mbili Unchained, which is a one man show. I've done like four. Tuko na The Campus Comedy Show, tuko na 22 Laughs, alafu sasa tukakuja na hii inaitwa The Most Wanted Comedy Night. The Most Wanted Comedy Night ni idea ilitaka ni blend in comedians wa kutoka nchi za nje wakuja wapatane na comedians wetu. So first idea, first edition tulileta comedian kutoka Zambia anaitwa Chinglis. Chinglis, one amazing guy, the biggest comedian from Zambia. Ilikuwa tu nilikuwa nataka idea ambaye ina blend, ina idea unique. Yeah, that's when we started The Most Wanted. Now, why The Most Wanted? The reason why niliita The Most Wanted is because these are just not ordinary comedians. Kuna wale comedians ambao mnadhani ndo mnawataka, but you miss those ones that you want. There are those comedians that you want and those comedians that you need. Unaona? So these wale ambao mna need ndio hawa sasa ndio the wanted. Yaani wale comedians ambao wako na kila kitu ambayo inatakana kwa comedians. Yes.
So swali, when ukichagua hawa say the most wanted, ulikuwa unaangalia nini practically, because not everybody can be fair.
Yes. Yeah. First of all, this edition is unique and is special. These are young, not famous, but funny and African comedians. They are young, funny and African. Unaona? Hamjawaona mahali popote, kama mmewaona maybe they are your neighbors. We tulia kwanza. Haya. So unajua this is a brand. Hapa kila mtu ni brand kivyake. Kila msee hapa ni brand kivyake. But what I mean is by hamjawaona is hamjawaona sana. Yaani anaweza tembea street uchi na msimnotice. Unaona? Hamwezi mnotice, hamwezi sema ule jamani comedian fulani wa nani, unaget? Mnamjua tu hivyo tu, unaget? Like me nasemaga people don't know me much, but nikivuka border people know me so much. Unaona? I've been in the game for like 11 years now nikifanya stand up. I'm the most traveled stand up comedian. Unaona? Kuna wale I'm your favorite comedian, favorite comedian. Unaona? Like maybe your favorite comedian. I've seen you guys with my friend Tricky. Now I'm Tricky's favorite comedian, unaona? Because he's your favorite comedian, I'm his favorite comedian. So this is an idea ambayo imelea watu wengi sana, so many comedians. Tricky ukimuuliza, we have akina Kioko, akina Tom Daktari, so many other comedians ambao walipata confidence kwa hii platform. Akina Wi-Fi comedian, so many, akina Xavier, and now I've decided to come with a new set of comedians. We have Squirrel here. Mmeona Squirrel. Tuko na OT hapa doing very well. We have Koima, tuko na Chief Janam. Ya, watu ni wengi. We have amazing guys here. Tuko na Malaria hapa ambaye alichekesha watu kwa na KCPE marks zake. KCPE marks zake zilikuwa funny. So and the idea, we are taking this over. Na watu wameuliza mbona this edition hatuna international comedian, hatujatoa comedian nje, is because we have not did this show for 3 years now, na hii ni kama we are relaunching. So probably the second edition will have two international comedian. We are bringing a comedian from South Africa and Botswana. Yes.
Alafu
Tumbili, niko na swali. Now tumeona umekam na new thing.
Msiniulize maswali, pia muulize vijana wangu swali.
Okay. Like wewe ndio umesimamia, tunaweza uliza tu wewe maswali.
Yeah.
Umekam na new thing whereby new faces kwa platform.
Yeah. Yes. Yes.
So my question is, Hizi faces uta maintain hizi faces ama utakuwa na recruit another faces ukiweka kwa hii show yako, ama uta maintain these faces? Na kama utakuwa una maintain ama una recruit, watakuwa wanapata opportunity kuingia kwa Churchill Show platform ama watakuwa na back to kwa ya show?
First of all, let me say that's a great question. This is another platform. Kuna Churchill, just know vile kuna Colgate, kuna gani, kuna Close Up, kuna hizo zingine zenye mlitumia leo asubuhi.
Close Up, White Dance, kuna chumvi.
Kuna kijiti.
Kuna chumvi pia, kuna kijiti. Now this one, siwezi sema naweza kataza comedians wangu because over the years imefanyika like ninalea comedian alafu anatoroka anaenda kwa sababu ashafika ile kiwango yenye ambayo alikuwa anataka. Comedian anakuja kama hata ajui punchline anafaa aweke wapi, hana confidence ya stage. Ukishamtengeneza hizo zote, wanatoroka wanaenda wapi? Kwa hiyo platform ambayo umesema Churchill, unaona, me it's my family.
Yeah.
Churchill Show is my family, bro. Unaona, me I've been there, I'm always there, unaona. But this one is another platform of comedy, stand up comedy, unaona. So hatuwezi sema that I'm not looking forward this time ati I'll grow someone alafu aende huko, unaona. It's good, everyone wants that platform, but this one is bigger. This is going to be one of the biggest comedy stand up comedy platforms in Africa, unaona, because wale comedians wa nje ambao wanafanya vizuri kwa nchi zao pia wengi wao wameanza kwa hii platform, guys.
Ukweli.
We have AK Dance from South Sudan. We have Don Andre from Uganda. We have and so many other people. Chinglis, we have Ba Emma from Zambia, so many other comedians. And these comedians, I want to travel with them. Unaona? We'll be going, already we have one booking from Uganda. We were booked last night. Wanataka two comedians, three comedians plus mimi na two other comedians, which means we'll be traveling to Uganda with two comedians from this platform. Unaona? And the most wanted comedy show is not just a show, it's an academy. Ni comedy, stand-up comedy academy. Hatumaanisha ati these are the only comedians that we have. They can tell you how many comedians, Kwiro, do we have in this show. Ni wengi sana, we can't accommodate all of them. Unaona? Hata wengi wako hapa wenye hawaperform. Unaona? So it's something, it's a movement that is, we are not even concentrating with Kenya. We are not focusing on Kenya. Tushateka Kenya, bro. Kwa sababu zile jokes zinapigwa pale zenye mnachekacheka zingine ni zetu. Unaona? Hapa nani hajaibiwa joke? Wewe siku ile unaume malaria umekuja juzi. Wewe ukizaliwa sasa siku ile anaibiwa joke.
Na pia mimi nimeibiwa.
Eh. So wewe uliibiwa Max. So tuko na Felix Omondi here. We've gone to Dubai with him. Tume travel Tanzania na yeye.
Mbona umesahau America na South Africa? Huyo ataangusha mic.
Tumetembea sana, unaona.
Eh.
From this platform we have the most traveled stand-up comedians. Why? Because promoters wa nje ya nchi, when they are inviting you for events, when they are inviting a stand-up comedian to come and perform in their country, hawaangalii jina, wanaangalia unafanya nini kwa stage, unaona? Because we have our comedians wale wako na jina kubwa, but kuweka kwa stage za nje hawafanyi kitu. Wana sneak back into the country. Huwezi notice nani amerudi, but you notice when he was leaving. Unaona? They will never upload a video at they performed in those countries. Why? Because kuna kitu inaitwa mlima. Walipanda mlima proper. Unaona? You will not notice. Wakati wanaenda hizo nchi watawaita press sehemu wachukue mbwembwe mingi. Wakirudi hauta notice. Unaona? Utasikia tu ame nani ako na show Kisumu. Unashinda yeye alirudi lini? Unaona?
Okay, 2mbili, naitwa Ivan Bramwell, unanijua vizuri.
Yes. Ivan. Yeah.
So bro, nilikuwa nikuuliza hivi, umeongelea kupanda mlima hapo. Tunaona kuna wenye walikuja na idea kaa zako kama vile Kenya Kona kitambo na wengine wote, lakini wakatoka kwenye mchezo. Hivi utafanya nini ambacho kitakuwa kizuri zaidi ambacho kitakufanya maintain kama wale wengine ambao usingependa kuwataja sasa hivi?
Yeah. Swali nzuri sana Ivan. Kenya Kona mi nimekuwa pale.
Yeah.
Mi pia nimepitia pale Kenya Kona wakati ilikuwa hostiwa na Otoyo na Jalango. Tumekuwa pale ndani ya Hilton, tumepiga show nzuri, imetujenga. It was one of the best paying stand-up comedy shows in Kenya. Used to run on Citizen and KTN. So unauliza walienda wapi kaka, walienda wapi?
Na sisi tutafanya nini tusiwe kama wao? Kuna kitu inaitwa corruption in comedy na kujuana. When someone, hata mtu ana content, you still give them stage because they are your friends. Me here, I can tell you these guys have really really suffered ndio waingie ile stage. You prepare them very well, bro. Unaona, there are people who prepare people, but sisi tuna prepare. Kama hauna joke, bro, elewa manze, elewa hii kitu ni ya kuchekesha, elewa you are not going on stage, you are not yet ready for the stage. Unaona, these guys here, nikiwaambia sasa to assume show ni Tuesday hiyo 26, utasikia performances yao, and we have like 50 comedians wenye wako kwa lineup, but we chose 10 wale walikuwa tayari. These guys were the ones who were ready for the show. So the other shows zimeenda chini because kiplani you already know this guy aliwahi chekesha miaka za nyuma, unamweka kwa stage because he used to be funny. Unaona? But right now mafans wamechoka na yeye because of his style ya comedy. Unaona? That's why hizo show zingine mnasema zimetoka kwa barabara, zimeondokea the Most Wanted Comedy Night kwa barabara, na sisi tunaenda, we are focusing, bro. We are not here to kutesa watu, bro. Sisi tumeteseka sana. Mimi nimetembea.